Tusomee Warumi 14:13.
Read for us Romans.
Maneno ya kumwangusha mwingine,
Issues to make one backslide.
maneno ya kufanya mwingine anung'unike,
Issues to make one else to murmur.
ni mwenendo, ni misemo.
Be it your conduct or your utterances.
Anasema hata katika kula usiwe kwazo,
Even in your manner of eating, don't offense.
katika kuvaa, katika kila jambo
In your dressing way, in every matter.
usiwe kwazo namna yote, katika jambo lolote lile.
Don't be any kind of an offense in any matter.
Utumishi wenu usilaumike.
Your servitude not to be blamed.
Utumishi si kuhubiri tu.
Servitude is not only ministering.
Ndio tukiishi hivyo hivyo ndio tunaitwa wana wa Mungu.
That's why once we live that way, we'll be called the children of God.
Wana wa Mungu.
The children of God.
Tazama jinsi ilivyo upendo kubwa tuitwe wana, na ndivyo ilivyo.
Behold how the love is great, as being called the sons, and that is how it is.
Hivyo ndivyo unavyotembea, jitahidi hivyo ndivyo unaitwa mwana wa Mungu.
The way you walk around and be cautious, you are called the son of God.
Ndio utaona uombalo Bwana anafanya, utaona muitapo Bwana anafanya.
You will see whatever you pray, the Lord does for you. Whenever you call upon him, he'll respond unto you.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana anafanya.
The Lord does it happen.
14:13.
14:13.
Basi tusizidi kuhukumiana, bali afadhali toeni hukumu hii: mtu asitie kitu cha kumkwaza ndugu au cha kumwangusha. Najua tena nimehakikishwa sana katika Bwana Yesu ya kuwa hakuna kitu kilicho najisi kwa asili yake, lakini kwake yeye akionaye kitu kuwa najisi, kwake huyo kitu kile ni najisi.
Let us not therefore judge one another anymore, but judge this rather, that no man put a stumbling block or an occasion to fall in his brother's way. I know and am persuaded by the Lord Jesus that there is nothing unclean of itself, but to him that esteemeth anything to be unclean, to him it is unclean.
Tusizidi kuhukumiana,
We should not continue judging each other anymore.
lakini ni afadhali tutoe hukumu hii: mtu asitie kitu cha kumkwaza ndugu au cha kumwangusha.
But it's much better we give this judgment. No one should create a block to make one fall.
Ni mumeo, lakini una mwenendo wa kumwangusha,
Be it your husband, you have a conduct to make him fall.
una misemo ya kumhuzunisha.
You have the talks to sorrow him.
Hata hangeenda kwa mpango ya kando, wamfanya aende kwa mpango ya kando,
He was not to go out of marriage, but now he's forced to go out of marriage.
maana humtendei haki kama mume.
Because you don't treat him as a husband unto you.
Umume lakini humtendei mke haki,
Your husband, or you're not treating your wife well as you're supposed to do.
wamnenea kama mtu mwenye nguvu.
You're speaking to her like your fellow man.
Na Biblia inasema, enyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima, chombo kidhaifu kisicho na nguvu.
And the Bible says, ye husbands, dwell with them according to knowledge, and giving honor unto the wife as unto a weak vessel.
Wanena mke kama mtu mwenye nguvu,
You're speaking to your wife like your fellow man.
unamfedhehesha kama mtu mwenye nguvu.
You're dismaying her like your fellow man.
Wewe una maana gani mpumbavu?
What meaning do you have unto me, stupid?
Mwanamke gani?
Which woman are you?
Oh.
Okay.
Wewe waweza kuambiwa upumbavu, lakini waweza kuvumilia.
You can be told stupid and endure all that.
Lakini huyu aliambiwa ni mnyonge.
But this one was called a weaker person.
Unapomwambia hivyo hata kwa kamba akajinyonga, maana kumbe sina maana mimi.
Whenever you tell her that way, she can strangle herself.
Kumbe ndio maana siletewe mikate.
So that is why I'm not provided for my needs.
Aliandikiwa kuheshimiwa yeye.
She was esteemed to be honored.
Una misemo ya kuangusha mwingine.
You have the talks to make one else fall.
Tena wataka ukienda biashara zako zifanikiwe.
Again, you want your business to prosper.
Hakuna biashara kama hiyo itafanikiwa.
No, nothing like that business.
Nani afanikishe?
Who will prosper that?
Nani afanikishe na wewe uende kitakatifu?
Who will prosper yet you are not walking in a holy way?
Mtu umejaa makwazo, mke kwako si kitu, waweza kumtukana, waweza kumfedhehesha hata mbele za watoto, wamnenea kama mtoto mdogo.
Full of offenses. Your wife is nothing unto you. You can insult her. You can dismay her before your children. You speak to her and lecture her like a kid.
Tena wataka Mungu afanye kazi, tena wapiga goti, Mungu bariki kazi zangu.
Again, you want God to work with you. You are kneeling down, God to bless your works.
Wapi Mungu afanye kazi kwa mtu kama huyo?
God doesn't work with such a person.
Amen.
Amen.
Ndio waweza kuona wandugu wana bidii biashara huku na huku, lakini wakavu, mara mwangaza mara giza limeenda, mara mwangaza mara giza.
You can see brethren working so hard in their businesses, but they are very devastated. At times on and off, light and some dim. At times some brightness and some dim coming in.
Maana kama hana kitu ndio unamwona ananyenyekea sasa.
Because if he doesn't have anything, he's so humble.
Lakini akiwa na kitu hapa, mke si kitu.
But once he has some little money with him, the wife is nothing unto him anymore.
Akiwa na elifu huku na elifu huku, tuona mara Nairobi, mara ameenda Malindi, mara amelala Ukunda.
If he has money in the pockets, at times he goes to Nairobi, at times he goes to Malindi, at times he sleeps in Ukunda, spending the night there. Really?
Kulikuwa na ndugu kama huyo enzi za missionary hapa,
We had such kind of a brother during the era of missionary.
anatoka pande hizi huku mjini.
He used to come from these sides.
Ni mjenzi mkubwa.
A very good contractor.
Akifanikiwa Mombasa, mara anasema nimetoka Malindi,
Once he prospers, Mombasa, straight from Malindi,
mara Nairobi.
sometimes from Nairobi.
Zikiisha ndio wandugu, Bwana asifiwe.
When he doesn't have money, he'll come and say, praise God, brethren.
Mpaka leo hana mwelekeo.
Even today, he has no direction totally.
Anazimaliza humu Malindi,
He'll spend the money in Malindi, towards Ukunda, in the beach areas only.
Ukunda, kwa mabichi mabichi huko. Mke analala njaa yeye.
And the wife is sleeping hungry.
Mpaka leo aliacha huyo mke, akaenda kwa mipango ya nje.
Even today, he left the wife. He went out of his marriage.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ana mwenendo wa kuangusha mwingine, ana mwenendo wa kukwaza ndugu.
Because he has a conduct to make someone else fall down. A conduct to offend a brother.
Mke ni ndugu yako, mume ni ndugu yako.
The wife or the husband, your brothers and sisters.
Hivyo unahuzunisha Roho Mtakatifu wa Mungu,
That way you are grieving the Holy Ghost of God.
yule afanikishaye, yule aponyaye.
One who prospers. One who heals.
Unapoishi na maneno kama hayo, unahuzunisha Roho wa Mungu yule Mtakatifu.
Whenever you live with such spots, you are grieving the Spirit of God.
Ndio mweza kuona unaita Mungu pale hasikii, unamuita pale haitikii, unamuita pale haitikii,
That's why you can see you're calling God is not responding unto you. You are calling him, he doesn't respond to your area. You call upon him, he does not respond to your area.
mpaka uone watafuta njia zingine za maana haitikii, ufanyeje?
Till you seek for other ways and options. Because he doesn't respond unto what will you do next?
Takubidi uende kokote kule.
You'll be forced to go to other options.
Lakini yeye yuko anafanya kazi na waaminio, na aaminie hujitenga na dhambi,
But God is there. He works with those who believe. And one believing will separate himself from sin.
maneno ya kuangusha mwingine, anajifunza kutenda haki, na kinasema haki huinua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wowote wale.
Anything to make one fall. You are learning to do righteousness. And the Bible says righteousness exalts a nation. But sin is a reproach to any people.
Haijalishi una digrii ngapi, mradi unafanya dhambi, mke kwako si kitu.
It doesn't matter the level of education. So long as you're committing sin, your wife is nothing unto you.
Una maneno ya kukwaza wengine, unafanya yasiyofaa, elimu yako si kitu.
You have issues to offend other people. You do what's not right for you to do. Then your education is nothing.
Haleluya. Hata kama una fedha zote, utakuja zikwa, watakula wengine,
Hallelujah. Even if you own all the silver and gold, you will be buried. Other foreign people come and spend all that.
maana hutendi haki.
Because you're not doing righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wajifunza haki, hata kama walala kola mtu, lakini watenda haki,
But those who practice righteousness, even if you're sleeping under tree but doing righteousness, God things will come unto you tomorrow.
mema kesho ni yako, utakuja yako,
You'll own them.
maana Mungu atafanya kazi na wewe.
Because God will work with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana atakuita mwanawe huyo Mungu, na uombalo Bwana atafanya,
Because he'll call you his son. And what you pray, the Lord will make it happen unto you.
umuitapo Bwana atakusikia.
Whenever you call upon him, the Lord will listen unto you.